Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Bunge la Ulaya linataka uchaguzi wa Tanzania urudiwe na hawamtambui Samia na wamepinga sana mauaji yanayotokea. Lakini pia USA Congress wameongea na wamepinga yaliyotokea Tanzania. Na kwa muda sasa wa Tanzania tulikuwa tunataka tupate support za nchi za nje na mashirika ya nje tupate support. Sasa ndugu zangu, mimi nawaambia support hii hapa tunayo, support hii hapa tunayo. Badala ya sisi kupiga kelele za katiba mpya, tuachane kwanza na hii destruction ambayo tumeletewa. Kelele yetu iwe kwamba hatumtambui Samia, hatukumchagua, hatuitambui serikali yake na hatuko tayari kukaa nao kufanya nao kazi. Hiyo ndio inakuwa kelele yetu, kwa sababu hao wengine wameshasema, sisi hapa ndo pa kumalizia. Sijui tunamtaka, sijui tunataka USA na watu wa Ulaya waje waandamane wamtoe Samia au tunataka nini? They are showing, wanaongea na wanaonyesha kwa kukata nanili pesa zote ambazo zinakuja Tanzania immediately, wanaonyesha kwamba yo guys, tuko pamoja na wananchi. Sasa ni jukumu letu sisi kuhimizana, badala ya kupita majukwani kuambiana masuala ya katiba mpya, kuambiana nini, tupite majukwani tuwakumbushe watu kwamba hatujamalizana na Samia, kwamba hii serikali yake hatujaichagua na tujiandae kwa ajili ya maandamano ya kwenda kumtoa Samia madarakani. Lazima tufanye hivyo. Tusipofanya hivyo, miaka mingapi itapita? Lakini suala lingine, lazima twende kwenye maandamano tukisema tunamtoa Tundu Lissu. Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Leo tena mwili mwingine umeokotwa mtoni na hamna anayepinga, watu wote wako kimya. Yaani wakazi wote wa mji wa Dar es Salaam wote mmeshindwa kuungana kujiuliza, mbona miili inaoshwa kwenye mito, inakuwaje? Nini kimetokea? Hata kutumia ubinadamu tu kuuliza, kufuatilia haya mambo yanakuwaje, tunashindwa. Mimi nakumbuka zamani nikiwa mtoto, mambo kama haya ya kutisha yakitokea, watu wanasimama, kijiji kizima kinasimama, kinashtuka, mji mzima unasimama, unajiuliza ni nani, unataka majibu kutoka kwa polisi. Sasa hivi watu wako kimya, tumekuwa selfish. Sijakulia kwenye Tanzania namna hii mimi, sijakulia kwenye Tanzania namna hii, na sijui watu tumekuwaje. Kwa nini tumekuwa na roho za kinyama kiasi hichi? Tuweke siasa pembeni, twende kwenye ubinadamu. Kweli jana mwili unaoshwa, leo mwili unaoshwa, watu wako kimya, wa mji mzima wa Dar es Salaam wako kimya, wanaendelea na biashara zao, kwa sababu sio wewe, sio ndugu yako, sio mtu wako. I say, jamii yetu imeporomoka sana sana, utu umetutoka, tumekuwa na roho za wanyama. Yaani hata ile ubinadamu kujiuliza inakuwaje, huyu ni nani, mbona haya mambo yanatokea, yamezoeleka jana na leo, it's too much of a coincidence. Hamna.
Ndugu zangu,
Ah, okay.
huyu mfungwa sio mfungwa, huyu ni usalama wa taifa.
Mwaka 2021, miaka 5.
Huyu Msenge ni usalama wa taifa.
Miwili.
Kwa hiyo 28
Huyu mwanamke ni bonge la jangili, wapenzi wangu wa Tanganyika. Hapana, hapana, hapana. Samia, kwa vitu unavyofanya hivi katika jamii,
Kule una
ili aonekane ana huruma kwa wafungwa, ana huruma kwa watu.
Kwa kweli mheshimiwa, hilo ni changamoto kubwa ambalo yani ni kama
Hapo hakuna mfungwa hata mmoja, hata walikuwa naimba nyimbo pale hakuna mfungwa hata mmoja.
Naangalia namba imeisha na naangalia kwamba kwa nini wafungwa wengine wanarudi magerezani.
Namsikia anavyoongea.
Wakitoka wanaondoka wakiwa na ujuzi, alafu wanakuwa hawana mtaji.
Hawana mtaji.
Niseme kubwa hususan kwenye swala la urekebishaji.
Wewe Msenge unahitaji kutembelewa.
Hizi nguo kweli ukiziangalia kweli ni urekebishaji.
Unahitaji kutembelewa wewe na familia yako yote.
Lakini tunapokuwa tumeondoka mahali hapa, tumepata vyeti.
Unahitaji kutembelewa.
Mimi nimeingia nikiwa darasa la 7.
Huyu ni usalama wa taifa, hajawahi kuingia gerezani hata ile kunusa hivi.
Lakini nashukuru kwa msaada wa serikali na magereza, walezi wetu.
Zote walitengeneza drama
Mwaka jana tumefanya mtihani wa form 4 tukiwa Ukonga, tulikuwa watano, wanne tukapita, akafaulu akafeli mmoja.
ili wapostiwe waonekane wana huruma. Wewe mtu anapigia makofi mfungwa.
Kwa kweli tunashukuru kwamba kwenye hii swala Lakini lingine ambalo niliseme mheshimiwa, kwamba kwenye magereza yetu utusaidie, kuna watu wamekaa sana.
Nani kasema?
Kwa mfano mimi miaka 13 niko gerezani, familia imeshaparanganyuka. Basi tunapopata urekebishaji walezi wetu tuone kwa namna, kwa mfano kuna kesi ambazo hazina parole, tuone kwa namna gani mnaweza mkatusaidia ili tutoke nje tukaweze kukusanya familia, maana unapokaa magerezani muda mrefu familia nayo inakuwa imeshaparanganyuka.
Ukitoka kila kitu kimeharibika.
Hapana, sio.
Kwa hiyo nimeona yani kama muujiza mheshimiwa.
Ndio maana drama zote hizo anaongea mtu anamsikiliza, hakuna chochote.
Kwa kweli miaka iliyobakia miwili nisukumia tu nje ili nikaangalie nikakusanya familia yangu mheshimiwa.
Haya babangu, nimekusikia.
Lakini pia mheshimiwa,
Betro,
Huko nauza mgahawa.
usalama wa taifa huyu
Unauza mgahawa wa kwako au wa
muongo.
Mwenyewe.
Wa kwako mwenyewe? Okay.
Nakumbuka alikuwa anaongea mambo ya mamalishe, kamdanganya huyo ajifanye kwamba alikuwa na mkahawa kama mamalishe.
Sasa umemwachia nani mgahawa? Ndugu zako? Hapana. Umefungwa. Ah, wewe umetoka gereza lipi?
Usalama wa taifa huyu hajawahi kuingia popote, hakuna chochote.
Nimetokea gereza la mahabusu Morogoro, lakini nilihamishiwa gereza la Segerea.
Segerea. Huko miaka mingapi umetoka?
Usalama wa taifa hawa wote.
Miaka 30.
Mpaka tu umefanyaje?
Ngojeni niwaambieni,
Nilizingiziwa nimeamrobali.
nyie mnaotumika, mnaotumikwa na Samia nitawafikia.
Wewe umetoka gereza lipi?
Nyie mnaotumikwa na Samia kwa kudanganya umma. Hapo alienda akapiga chairs na kuambia chairs wanakula tere, tumemaliza tumemaliza huko. Mbona tumefanya sana mitandaoni? Hawa ni usalama wa taifa, sio wafungwa. Waliandaliwa, walikochiwa kuongea na kunini na kila kitu. Nishangaa Tanzania lini na lini, lini na lini mfungwa na kukaa kwenye kushona cherehani na vitu vingine. Na kati nishatoa mawazo kama ni kushona, kama ni kulima, kama ni kuvua, wafungwa wafanye kazi hizo. Kimya. Unachukua mawazo yangu Samia. Hawa sio wafungwa ndugu zangu. Hawa ni usalama wa taifa ambao amekula naye udili kuongea vitu vya nonsense, kama vile alivyofanya mtoto wake, mtoto wa familia yake aliyezaa mtoto akadanganya kwamba wamemuokota. Mbaya sana kwa kweli. Yaani unisaidia shetani jamani Samia. Samia ni zaidi ya shetani. I'm telling you guys. Mbele ya kamera hivi anaongea makavu makavu ya uongo na anajua ni uongo, anadanganya jamii. Shetani kabisa mwanamke. Najisikia vibaya vibaya mno. Kumbuka yule ambaye amezingishia Mange, sijui amecommunicate na Mange, wamekutana sijui zama za nini. Zile zamani nani ama ni mtu wenu, mkuu wa mkoa wa Morogoro, kwamba kuna mtu amemkamata alikuwa na communicate na Mange. Ndugu zanguni, nitaleta mpaka namba zake za simu. Ni drama ambazo anazitengeneza hizo nazo kwa ajili ya nini? Ya ICC. Kwamba ikija kuonesha kwamba alikamataga mtu na alikuwa na communicate na kina Mange ambao ni wanaharakati. Si niliwaambia atakuja hizo. Nilikuwa najiuliza kwa nini? Na niliwaambia kabisa hii sio kabisa, huu ni uongo. I say, Samia, drama zenu bado sana. Uongo wenu. Hivi mnanijua? Nina jeshi, nina watu nyuma zaidi ya milioni. Shanganyeni mwapo kwamba like what the fuck are you doing? Taji kujua hivi vitu vinaendaje. Mpaka namba yake ya simu nitakuja niwaletee. Yule ambaye amezingishia kwamba alicommunicate na Mange. Na Mange wako wanafanya mhao wa kumsaka Marekani, hospitali gani aliyolazwa wamuue Mange.
Haya, niambieni nyie kenge. Wewe Msigwa, Msigwa, Msigwa. Eh?
Chukueni mikopo mwende mkazalishe. Tusipoteze muda kubishana na watu ambao kazi yao wanadhani nchi itajengwa kwa kusema sema.
Nchi inajengwa kwa kazi. Na mfano mzuri, njooni hapa Njombe. Natamani maafisa habari.
Kwanza nikwambie Msigwa, funga kaburi lako la mdomo. Funga kaburi lako la mdomo. Wewe kazi yako ni kufanyaje? Serikali. Wewe kazi yako si kuropoka. Tena sio kusema, wewe kazi yako ni kuropoka. Hii serikali ya haramu iliyoua Watanganyika zaidi ya 100, zaidi ya 200, 300. Isiposemwa, isemwe na nani? Isiposemwa maana yake itaua Watanganyika zaidi ya milioni 60. Lazima tuwaseme na vidonge viwaingie kama hivyo ninavyoingia. Halafu nikwambie mjini bwana watu hawalimi. Watu wa vijijini kazi yao ni kwenda kashambani kulima. Wanaleta, wanavuna. Mjini tunanunua mazao. Siku hizi watu wanafanya kazi kwa kompyuta. Sio mpaka utoke nyumbani uingie ofisini. Sio kutukana, tunawaambia kwa sababu ukiangalia juzi hapa huyo maraya wenu Samia amedanganya wale ni wafungwa, wale si usalama wa taifa. Wale malaya si usalama wa taifa. Nani Samia alivyokuwepo pale anadanganya kwa sababu kwamba sisi ni wafungwa miaka kadhaa. Sasa kama hicho kitu mtu unakuja, huyo Samia anakuja mbele ya TV anadanganyisha taifa nzima, kwa sababu bila kujua wanaamini. Ukizoom heleni, wamepaka lipstick, wametengeneza nini, uniform zile njano kama mimi hapa, kwa raha zao. Mkatengeneza yule baba cherehani yuko pale, imetengeneza pale kwa cherehani inaonekana kwamba wanashona. Tusipowasema mtasema na nani? Na nyie mnatakiwa kutukanwa tena matusi mazito. Kwanza hamjachaguliwa na mtu yote kujiweka madarakani. Msigwa, kuna Mtanzania gani amekupigia kula wewe akakuchagua wewe kenge mweusi? Huyu malaya wenu Samia amechaguliwa na nani? Zaidi kusema tarehe 29 Oktoba ameua watu. Watu walikuwa wanaandamana kwa sababu ya mauaji na utekaji, na wanataka ule kuchagua viongozi wao, yeye akaja akawaua. Tusipowasema nataka msemwe na nani? Sema na unajua unaniambia mimi asilimia 200 kwamba kutukana tukana mtandaoni nitawatukana kumara mamako zenu. Na nataka nikwambie mimi nimeacha kazi zangu zote. I will say that. Mwezi wa 8 huu nimeacha kazi zote, ninakula, ninakunywa, nafanya kila kitu, na watu wangu kuwalipa nalipa kama kawaida. Nina miezi 8 inaenda 9 sifanyi kazi yoyote. Nilikuwa na kazi hizi mbili nimeacha zote kwa ajili yenu, niwabamaze vizuri, maana mliko lala ndiko niliko amka mimi. Nimeacha kazi zangu zote as Rachel Dangwa kwa ajili yako wewe Samia Suluhu Hassan, Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye wewe ni rais mpuuzi muuaji ambaye umestaafu lakini bado uko serikalini. Muda wako ulishaisha, lakini unaendesha serikali kwa ajili ya kuua watu na kuteka watu. Magenge yako hayo. Nimeacha kazi zangu kwa ajili ya wewe Paul Makonda, wewe Msigwa na makenge wengine wote. Meli zinashikwa, unakuja unasemaje? Ile meli sio ya Tanzania, bendera sio ya Tanzania. Bilioni 300 zinatolewa.
Unakuja unakana. Msigwa, hata kama huyo Samia anakupa kinembe chake, badilika. Badilika. Na kuwasema ni lazima na sio ombi. Na ombeni Watanganyika, wanaharakati wenzangu, tuendelee kupigia pale pale msumari. Msumari na waingia vibaya mno. Pale pale kwenye kichwa misumari kan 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 kan. Lakini 9 10 kama ambavyo naambia Tanganyika, wekeni pesa zenu. Namaanisha Samia kukimbia Dubai kashaandaa, Kikwete ameshaandaa, kama ni New York hapo kashaandaa. Habari zenu ninazo. Paul Makonda, wewe si Marekani uruhusi kuingia? Si ndio? Umeenda wapi? Europa. Sawa sawa. Umeandaa Europa eh? Sawa sawa, vizuri sana. Watanganyika, endeleeni kuweka percent vyenu. Sasa huyu Choko Msigwa sijui atakimbilia wapi. Labda tena kwa malaya wao huyo Samia ambaye atakuwa anakimbilia kwa Dubai. Kabisa. Wakina Mafere, naona Mafere shakatosha tamu yake siku nyingi sana. Famu yake siku hapo nani? South Africa. Naona atakapokimbilia. Lakini Mafere kuna nyumba yake ameshaandaliwa na yeye wapi? Dubai. Kuna nyumba yake pale. Huyu Choko mwenzia Abdul kashamwandalia house Dubai. Yajayo yanafurahishwa. Watoto wako wangapi ambao wako shambani wanalima? Msigwa. Watoto wako wangapi ambao wako shambani wanalima? Wewe kazi yako sikiroponga wewe. Tena unaropoka vitu ambavyo havipo. Unakuja kusafisha serikali ya haramu. Samia kajiweka madarakani kachaguliwa na nani? Wewe mwenyewe Msuya ama huyo Paul Makonda kachaguliwa na nani? Nyie kenge wote mmechaguliwa na nani? Tusiwaseme, tukae kimya seriously. Ngoja nikwambie wewe Choko na Samia maraya wenu. Nilishawaambia kwamba nina miezi 8 naenda 9 sifanyi kazi yoyote zaidi ya kuwabamanza nyinyi mpaka nihakikishe madarakani nimetoka. Mpaka nihakikishe madarakani nimetoka ndio nitarudi kazini. Otherwise na wabamanza mpaka kieleweke. Najua nawauguza, of course. Mimi ndio mwanaharakati ninayewauguza vibaya kuliko mwanaharakati wa design yoyote. That is what it is. Yaani nitawapa, nitawapa, nitawapa tena. Siri zenu zinatoka, unaniambia mimi, Rachel Dango leta siri zenu, lazima nizilete. Hakuna mtu anaweza kufurahisha kwa mauaji mliofanya wewe Msigwa. Samia ameua Watanganyika malaki kwa maelfu, kwa mamia. Samia ameua. Nyie mmekuja mnafanyaje? Mmechagua tume kwamba tume inatuletea sisi raia kwamba tunakuja kumbamaza Samia. Mlichokifanya zile zote mkampelekea Samia. Bwana tumekuletea, nakwambia hii tume yote ni wameniletea ni mimi. Hizi ripoti. Yaani nyie mnamchunguza muuaji ambaye Samia Suluhu Hassan. Halafu ripoti zote mnamkabidhi, anakuambia hizi zote ni za kwangu, na mtu yote asiye kujiuliza akaenda kuzichoma Zanzibar. Ameenda kuzichoma Zanzibar, yule msaidizi wake kuziona kamwambia mwenzie, kampiga risasi ya kichwa. Halafu kwamba tusimseme Samia au tusiwaseme. Nyie tusiwaseme kila nani nyie kenge. Nyie mnataka mumue Nchimbi, lazima tuwaseme. Mnamlia doria masaa 24, 24/7. Masaa 27 kabisa. Lazima tuwaseme. Nyie mnataka mumuue wewe Paul Makonda, wewe Kikwete, Samia. Mnataka mumuue nani? Gwajima. Lazima tuwaseme. Kitima mnataka tuwaseme. Kila siku Jumapili mko pale, Jumamosi imeshinda pale, Jumapili kwa Kitima, kwa Gwajima, kwa nani? Bagoza huyo pia mnamfuatilia na yeye kila siku. Halafu tusiwaseme, twende tukalime. Msigwa wewe umeenda kulima kweli? Wewe Zako sikiroponga. Kwa nini tusiwaseme? Wewe kazi yako ni kusema, afu sisi tukae kimya. Tunakumbuka wakati huyo nani Paul Makonda huyo msenge baridi alizima bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika lisionwe live. Akadanganyika kwamba Watanganyika mfanye kazi, mnashinda mnaangalia bunge. Na kipindi kile Chadema alikuwa anawapiga za uso vibaya mno. Mkazima bunge. Leo nataka useme kwamba acheni kuongea mtandaoni sijui nini. Jamani, watu wanafanya kazi, hawafanyi kazi 24/7. Wanafanya kazi, wanamaliza, wanakuja kuwabamaza. Lazima ajue kinachoendelea kitu gani. Why not? Ndugu zangu, ni tuendelee kuwabamaza tena, mwape za uso vibaya mpaka watoke watokwe povu lote. Msigwa hujaongea, msenge wewe. Huyu malaya anapofanya, angalia huyu malaya wenu Samia Suluhu Hassan amesema kwamba Geizi wauawe kule na nani na Ruto, kwamba kienda kule wapige, akija huko naye waue. Mmekosa nini? Mmekosa kujengwa, mmekosa kujengewa nani hapo Tanga? Mmekosa kujengewa na Dangote yule wasijui wa nani kutoka wapi Nigeria. Kutoka Nigeria. Dangote. Kiwanda cha kuchuja mafuta kaacha kujenga hapo Tanga. Mwanzo alikubali 200%. Samia akaja kuropoka kwamba watoto gezia au tuwadhibiti, tuwapige, akija kwa kupiga je. Kasema hiyo sio kauli kabisa tena ya mtu ambaye amejenga serikali wa juu. Kasema nyinyi ni wajanja wajanja, na bado ile ripoti akasema hii ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu tena. Hamtaiona maisha yenu yote na mtu atasije kaniuliza. Ole wewe unataka inua kichwa kuniuliza. Napita naye lazima nimuue. Ukaenda kuzichoma hapo Zanzibar. Unachukua vitu bado unakimbia Zanzibar. Wizi wote unachukua unakimbia Zanzibar. Wanyama wanakimbia Zanzibar. Jambazi mkubwa wewe. Leo umenyima fursa za Watanganyika zaidi ya nani milioni 30. 30,000. So 30,000, zaidi ya 30,000 ambayo ingetengenezwa pale Tanga. Zaidi ya 30,000 wafanyakazi. Zaidi ya 30,000. Kiwanda cha Dangote kilikuwa kinajengwa pale, wafanyakazi wa Tanganyika wangepata pale. Domo lako bwaja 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 amekimbia. Umebaki unagulia tumbo la kualisha. Ningejua, oh, nipepeni, nipepeni kupepeni kitu gani? Shetani. Mchengerwa nitawasema sana na mtaropoka mno.
Dangote ameacha kujenga kiwanda cha kuchuja mafuta pale Tanga kwa ajili ya kauli za Samia za kusema kwamba tuwapige JZ, wakija Kenya watwange, wakija Tanzania ni watwange. Anakwambia hao ndio ambao wangetegemea waje wafanye kazi kwenye kiwanda changu, kwenye kampuni hicho kiwanda chake cha ambacho angejenga cha kuchuja mafuta. Angetegemea KZ ndio angetakiwa wawe pale zaidi ya 30,000. 30,000 wangetakiwa kuajiliwa hapo. Tumekosa ajira za Watanganyika 30,000 kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan kwa kauli zake zile. Nakumbuka nani rais wa Kenya Ruto. Ruto alisema kwamba adui ya Watanganyika, serikali ya Tanganyika na Kenya ni ajira kwa vijana. Ajira kama zipo, vijana na kazi, hilo ndo adui yetu mkubwa kwa Watanganyika na Wakenya. Dangote akasema why not? Hapa ndo sehemu yenyewe sasa. Na ujanja mwingine aliokuja kuona kwa Samia. Sawa. Samia aliongea kuhusu ile tume kwamba hii ripoti ya Chande ni ya Samia peke yake. Aliongea karibia mara tatu mara nne, asije akatokeza mtu yoyote kuniuliza hii ripoti. Hii ripoti ni ya kwangu. Hii ripoti ni ya kwangu. Aliongea mara tatu, mara ngapi? Mara nne. Ile imemwambia na kitu katikati.
Ile ripoti ilikuwa na kitu ambacho kinafichwa. Akasema Watanzania wana ujanja ujanja. Akasema kama kauli anazozisema Samia kama ni hivyo tena mbele ya kamera, je, behind camera inakuwaje? Yaani mtu unakuwa muongo kiasi kwamba mpaka mbele ya kamera unakuwa hivyo. Kwa hiyo zile kauli za Samia ndio zimesababisha Dangote kukataa kuja kujenga Tanzania, na hicho ndio kimesababisha Samia anaumwa. Kamtuma Mwigulu wapi? Kenya. Anakuambia anahalisha, ameumwa. Sasa Samia, kila siku tunakwambia ukitaka kushindana na watu wa mtandaoni, especially sisi wanaharakati, hutaweza, kwa sababu tunakunyoosha kisawa sawa, tunakuambia vitu vya ukweli, lakini wewe uongo ni asilimia 99.9, asilimia 1 ndio ya ukweli peke yake. Anakuambia wewe, kama mtu anakuambia kwamba hii ripoti ni ya kwangu peke yangu na nisiulizwe, hii ripoti, nasema tena, unaziona zile ripoti pale mbele, wanaume wote wamekaa pale, wageni wamekaa pale, wenye akili zao timamu, anawasuta. Nawaambia nyie, mnasikia? Mnaona ile ripoti, angalieni vizuri, hilo rundo la ripoti ni la kwangu peke yake. Sasa ile ripoti walikuwa na kutafutia wewe au nilikuwa ni ripoti ambayo wamesema kwamba anaichunguza, wanakuja kuambia wananchi na jamii ijue. Wote wameshakujua kama wewe ni tapeli. Ni tapeli liuaji. Full stop. Dangote kakimbia. Mlikuwa mmeshaanza kuhamisha mpaka pale Tanga pale. Watanga walikuwa wameshaanza kuhamishwa mara wengi tu kuhamishwa kwa ajili ya ujenzi. Leo vitu vimekata. Unalia tumbo la kuhara, tumbo la kuhara, tumbo la kuhara. Kenya umeshinda kwenda, umetuma Mwigulu. Ulivyokuwa chizi. Fikiri, ndio maana kwa ukifungua tu, yani unavaga maushungu, ukifungua tu yanayotoka pale ni kinyesi tu. Yani harufu chafu. Ufai Samia wewe hata kidogo. Unajua ubalozi wa Marekani pale kuna miuaji, kama unavyojua ubalozi wa Marekani pia wamebadilishwa. Wameweka watu wa mfumo. Uingereza, Germany, Japan, yani nchi zote, yani Asia na Marekani na Europe wamebadilisha ubalozi, wameweka watu wao mpaka Japani. Wa Japani ni miezi mitatu. Sasa basi walikuwa wanamfuatilia Mange, wakajua wenyewe kwamba Mange anaumwa. Wanauliza kila hospitali na sio wanaenda kutafuta Mange alipo. Eti waongee na madokta wawape pesa wamuue Mange. Samia hapana, kwa kweli. Mwache mambo yenu jamani. Unajua kwa nini najua wafikiri Mange anaumwa? Mange kuna ile video, kuna clip aliongea. Alikuwa anaongea tu vizuri kama nani, naweza kuna hapa akasema kwamba inauma lakini acha niongee. Mange bwana anapigania taifa sana, mheshimu sana. Sasa ile ndio ikajua kwamba Mange anaumwa. Sasa wamekuwa akitafuta kila kona. Hiyo juzi Mange amepokuja kaongea kwamba Mother's Day. Ha. Kila mtu kafunga. Umeona? Mbona mjampata? Nakwambia simu zimeita hatari. Imekuwaje? Anasema tulikuwa tujue amelazwa wapi, watu hata hiyo maziwa yenyewe kafanyia wapi. Samia nyawa watu wanaweweseka. Wanaweweseka hatari. Ni wabaya sana wa watu, ni wabaya nyie. Nacheka tu lakini ni wabaya, ni washenzi sana. Lakini yote yana mwisho kabisa. I'm telling you guys. Wale walikuwa ni idara ya usalama. Wale waliojifanya wafungwa ni idara ya usalama wote, mpaka yule mwanaume. Yule mwanaume nasubiri nipewe jina lake kamili lote pamoja na namba yake ya simu. Hata wale wanawake moja baada ya mwingine tutapata namba zao na mpaka wanapokaa. Ni aibu sana kitendo cha Samia, unakuja kuaminisha jamii. Wewe umechaguliwa mara 97, sijui 98, sijui 97. Kwa unakuwa mwongo kiasi kwamba Samia unakaa kwenye na mabaibu. Ndio maana nasema jamani, vaeni vimini, vaeni michupi, tembeni barabarani. Muonekano wa mtu sio kunamfanya kwamba unaonekana kwamba umaraya, huyu muongo, huyu sio mcha Mungu. Shetani ni Samia. Unaona anavyovaa maushungi muda wote. Niambie mwanangu, ninong'oneze basi. Usalama wa taifa wale. Hakuna mfungwa hata huyu mmoja.
Mfungwa hata mmoja, wapenzi wangu. Ni aibu sana, na hiyo inasikitisha. Yani ni kitu cha aibu mno, ni kitu cha aibu sana. Ngoja niende hapa kwa nani hapa, I think Hilda, da Hilda tulikuwa tumepost. Hilda kule hajapost. Naona da Hilda taja kupata muda kutaka kuwapost, I think. Hawa hapa. Hawa hapa ni usalama wa taifa. Na ombeni, mimi nitapata majina yao kila kitu mpaka wanapokaa, lakini wanaowajua zaidi, kama nawafahamu zaidi wa wanawake, naomba mje DM tafadhalini, wanaojua sana zaidi, lakini majina yao na kila kitu tutaletea hapa hapa. Ni aibu sana kuja kuaminisha jamii. Tena umejiweka kwenye madaraka ya juu, Samia, kweli wewe kumara mamako haikutoshi, wewe ni mshenzi, wewe ni mshenzi vibaya. Yaani sijui hata nikuitage jina gani kusema kweli. Wewe ni zaidi ya, yani hata shetani nafikiri na unafuku mamako.
Dodoma mnamsafisha Samia kwa 5,000. Mnamsafisha Samia kwa t-shirt. Na wakati ameua ndugu zenu mbwa nyie, takataka mbwa mavi ya kunuka nyie. Mnataka msafishe Samia kwa t-shirt kweli nyie mbwa? We mkuu wa mkoa wa Dodoma, kuma na mamako we maraya. Tuliza kinembe chako chini. Muwe mnatuliza vinembe chini. Samia ni muuaji na anajua alichokuwa anakifanya pale. Waliongea na mkuu wa mkoa, ita watu wape kama 5,000 5,000, 10,000 10,000 wakapewa. Boda boda pale wamelipwa 10,000 10,000 kila boda boda mmemuona pale. Sio kwamba na boda boda aliingia barabarani, si ikawaje, hakuna siye kujua Samia wewe. Hakuna tena kujitokeza kwa vitu vyako, umeua Watanganyika, hayupo, hayupo, hayupo. Hata wabura toki. Sasa njaa za Watanganyika wana Dodoma, mnapewa 5,000 na t-shirt 10,000. Mnamsafisha Samia, unajua hivyo. Zile picha anatuma nani? ICC. Anatuma sijui nini, sijui vitu gani. Lakini fikiria wale watu hata nani 20,000 hawajafika. No, eti 20,000. 20 hawajafika, 30 hawajafika. Wale watu 30 hawajafika. Mmeona mkutano wa nani? Walema Arusha. Ni tsunami. Mmeua Watanganyika wengi, lakini bado ngoja niwaambie, msilazimishe maji kupanda mlima jamani, hampendwi. CCM hatuwajui, tokeni madarakani, hamfai jamani. We've been saying that over and over and over and over and over. Sasa mnachukua tu mnalipa 5,000 5,000 na t-shirt. Jamani, mikoa mingine, mkuu wa mkoa yoyote waliojiweka madarakani wakiwaita msiende, hamjawachagua nyie. Acheni kujitokeza. 5,000 kwa damu zilizomwagika, hapana. Hata uko anawapa laki kama ingekuwa ni milioni milioni, msiende. Msiende. Huyu maraya mnamsafisha bila kujua nyie, mnamsafisha umaraya. Ananuka damu, lakini najua kabisa hasafishiki. Samia, hata uende wapi, wewe ni muuaji tu. Utabamazwa na kunyongwa kwako kuko pale pale. Wakuu wa mkoa mnaofanya vitu vilaza vyenu, mtapata shida sana nyie. Mtapata shida, hamnijui.
Nimewaambia Samia atakuwa Ukonga magereza jamani, na gwaride zitapigwa. Mimi sitaki jamani, yule changudoa mchafu huyu hapo yuko Ukonga, gwaride hizo hapo. Wapenzi wangu, si nimewambia jamani? Haya, hao hapo jamani. Ona mna mimi. Angalieni kenge na weti mazoezi.
Kwa kumtoa eneo hatarishi na kumpeleka.
Oh gosh, angalia mazoezi jamani, hata mbwa anaweza kuyafanya. Yaani hawa mimi siwezi jamani. Niliwaambia atakuwepo huko Ukonga jamani, kufanya yake mpaka gwaride zitapigwa. Kuna mwanaharakati kaja kuambia hizo siri za kata nikufunue jamani. Hello. Haya, wanamuimbia malaya. Jamani, ngoja nikwambie Samia. Wewe huna swaga. Ukonga umeenda magereza.
Maaskari na wafungwa na kuangalia tu kama kinyago cha mpapure, nyamaza ni kustil kabisa. Wahitimu wamehitimu, wakustafu wanastaafu. Haya, wapenzi wangu, niwetee vitu vyangu kama vilivyo. Kenge hawapo. Niliwaambia TBC. Niwaambia TBC wataweka hewani, TBC wameweka hewani. Si nimewaambia penzi, nende kwenye video zangu. Haya bwana, mimi ndo nachodangwa mwenyewe. Mimi ni zaidi ya TMZ. Mimi ni zaidi ya BBC, ni zaidi ya CNN. So guys, tuendelee kuikomboa Tanzania yetu kwa kweli kutoka kwa huyu kinyago cha pole ambaye kinyago cha mpapule ambaye ni Samia Suluhu Hassan. As you know guys, amejiweka madarakani na sio kiongozi wa nobody. Yeah, he's not my president, he's not your president as well. I know my friend. So tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kupigia ndani kwa ndani. Lakini as I said, watakimbia. Watakimbia. I've been saying that and I will say that and again.
Mafunzo haya ambayo utayahitimisha hivi punde ni mafunzo ya uongozi ngazi ya juu kozi namba 28 na uongozi daraja la pili kozi namba 48.
28 na 48 kozi. Yeah, okay. I got you. Haya, kichwa kama box anasemaje huyu msee?
Jambo la mwisho.
Chalamila.
Leo hii barabara ambayo umetoka Ikulu inakuja moja kwa moja mpaka huku ni barabara
mpaka huku wapi? Pataje?
Umeijenga kwa zaidi ya bilioni 231. Na barabara hii muda sio mrefu Mheshimiwa Rais itapata mabasi yaendayo kwa kasi. Mimi leo nilikuwa na proposal Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais ni nani? Chalamila, hilo bichwa lako ndio maana kaga nikubonde. Nataka nikupige makwezi hilo bichwa lako ikae vizuri. Nyoko. Tanganyika hatuna malaya, hatuna rais kabisa bado. We see you don't have a president. Please shut the fuck your mouth. Kabisa, funga kaburi lako wewe Chalamila. Kenge mweusi kabisa. Gwaride za kozi na kaguliwa, naambia gwaride zitakaguliwa. Kenge anakagua gwaride. Yaani Kenge anakagua gwaride zani yeye ndio rais. Na kati sio. Anakagua gwaride jamani. Jamani, hamnioni Madam President niko hapa. Hebu angalia huyu anavaa na miushingu iti lakini muuaji, damu zimemjaa. Cheki nimevovaa nimekaa cute. Madam President sio muuaji hata simgusi raia yoyote. Zaidi ni maendeleo juu ya maendeleo. Wa Tanzania mnikosoe mnavyotaka nyie. Hata si wabamazi. Madam President wenu ambavyo napendeza na kwa vizuri kwa mwamama lelele. Sasa hili ni shetani yenyewe na sura ngumu, sura mbovu. Makeup imedunda. Zamani ilikuwa inarembua hivi sasa hivi. Zamani. Sasa hivi akash. Damu za watu Samia. Damu za watu. Azi damu za watu. Nawapenda sana Tanganyika, ameshaona nimewaambia mambo ndio kama hayo kwa ushahidi. Yes, lakini zaidi ninachosema kwamba Samia wewe sio rais wa Tanganyika. Sio rais wa nobody, rais wa nobody, sio rais wa mtu yoyote. Madaraka ambayo umejitwika kwa kumwaga damu za Watanganyika. You, wewe, wewe, wewe. Uwezo ukaua Tanganyika, tunakuangalia hivi Samia. Tanganyika lazima ukimbilie kama ni Dubai ama Doha, popote utakapokimbilia utajua mwenyewe uko Arabuni. Lakini kukubamaza kuko pale pale. Msigwa huna akili. Sasa unataka Watanzania wote waende shambani wewe kumara mamako? Unataka Watanzania wote walime? Wewe mbona watoto wako walimi? Au wewe umelima hapo? Unasema tunakaa mtandaoni wanaongea ongea, wewe kazi yako ni kufanyaje? Wewe kazi unapewa serikali si ya kuongea kumtetea Samia na serikali haramu. Kumara mamako msenge wewe. Funga kaburi lako na mdomo mara moja kumamako abese kutia dole la mkundu kumamako. Yaani tuache, nimewaambia hivi, nina miezi 8 naenda 9. Sifanyi kazi yoyote na kula na kunawili. Kwa ajili ya kuwabamaza.
Na lazima Tanganyika mkimbie. Watanganyika, wekeni visenti vyenu, tuko pazuri. Unaona popo anapotoka? Oh, nyie mnakaa mtandaoni mnatukana. Kwa nini mnatukana? Si mnafanya nini? Nyie wasenge nyie. Mnataka mfanyeje? Mbembelezwe? Samia amedanganya wale wafungwa kwamba ni wafungwa wakati usalama wa taifa. Idara ya usalama wa taifa mmeweka pale mkajifanya kwamba wafungwa. We msenge wewe. Na bado huyo Samia nani kamchagua kuwa rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika nani? Samia yuko madarakani. Wewe msenge Msigwa, funga kaburi lako la mdomo. Pambana na virusi vyako vya ukimwi vimevyokupinda vinakunyambua nyambua. Achana na Watanganyika. Na unataka Watanganyika watu wakalime? Nani kufanya kazi? Yaani nyewe mnakaa kwenye kiti mnazunguka tu hivi. Ni kuongea tu kwenye mic. Alafu Watanganyika wote wakalime. Nyewe mmekaa tu kwenye mic mnazungusha zungusha kwenye viti. Nani kasema? Huyo Paul Makonda anafanya kazi gani? Kikwete anafanya kazi gani? Hizo kazi ni Watanganyika na hakuna mtu aliyewachagua. Sasa ngoja niwaambieni. Kumtukana Samia kumara mamake mara mbovu lazima tumseme. Na aache kudanganya Watanganyika kwamba wale ni wafungwa. Na wakati wale ni idara ya usalama wa taifa mpaka ripusike mpaka ileni juu. Nawaambia nitakuja na majina yao mmoja baada ya mwingine kumara mamako zenu.
Ni nini kimetokea tena? Cause juzi kati nilisikia kwamba Mr. Dangote alikuwa na mpango wa kuja kujenga refinery pale Tanga. But sasa hivi amebadilisha mawazo, anasema anataka kujenga bandari kwenye bandari ya Mombasa. Which kwa mtu tu wa kawaida unaweza ukasema ya ni sawa, ni kweli, kwa sababu Mombasa kwanza, bandari ya Mombasa ina kina kirefu kuliko bandari ya Tanga, na bandari ya Mombasa iko very busy, yani inafanya kazi yani ni kubwa kuliko bandari zingine zote za East Africa. Na ukiangalia kwenye matumizi ya fuel, Kenya wanatumia angalau bilioni 4 za fuel kwa mwaka, sisi ni 3.5. But uwekezaji mkubwa kama huo kutofanyika Tanga kama ilivyokuwa imepangwa, ni nini sababu? Sababu kubwa hasa ni nini? Kwa sababu watu wengi sana wangefaidika na hiyo project, Watanga na watu wengine tofauti tofauti na nchi kwa ujumla. But ni nini hasa kimemsukuma au kimemsababisha, ukiachana na hizo sababu zingine, Mr. Dangote kutojenga hiyo kutotaka kujenga tena hiyo refinery Tanga? Ni just some questions I'm asking myself.
Constable Kenya